Mimi naitwa Edo Makata Mwamalala, ni katibu wa kamati kuu ya uratibu wa hili tamasha ambalo leo tarehe 23 mwezi huu wa 3 2024 tumewaita Wanyakyusa wote mahali popote bila kujali umri wao ili tuweze kukutana katika eneo hili la kijiji cha Makumbusho jijini Dar es Salaam ili tuweze kujadili masuala mazima ya kuandaa tamasha la Wanyakyusa ambalo tunaliita ni tamasha la kitaifa la Wanyakyusa. Tamasha hili litafanyika tarehe 26 hadi tarehe 28 kwa mapendekezo ambayo mpaka sasa hivi tuko nayo mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024. Na leo ambacho tumekifanya ni kuwaita na kuwaeleza mustakabali mzima wa tamasha, kwamba tamasha maana yake ni nini, desturi za Wanyakyusa zikoje, mila zao zikoje, utamaduni zao zikoje, na haya mambo yote tunayaratibu kutokana na muunganiko ambao wametupatia nafasi uongozi wa kijiji cha Makumbusho na uongozi wa Makumbusho kwa ujumla wake kitaifa. Kwa hiyo tunashirikiana na uongozi wa kijiji cha Makumbusho ukiwa na mkurugenzi wake ambaye anaitwa Bufure na waratibu wake ambao tuko na Lema pamoja na Flora na staff nzima. Kwa hiyo leo tumeongea na Wanyakyusa kupitia mgeni wetu rasmi ambaye tulimuita na ambaye tunambebesha mikoba hii kwa ajili ya kwenda kulipeleka hili tamasha liweze kufanikiwa, ambaye anaitwa Architect Elius Mwakalinga. Yeye huyu alikuwa ni katibu mkuu mstaafu wa Wizara ya Uchukuzi, lakini amekuwa ni senior katika serikali yetu kwenye nafasi mbalimbali. Kwa hiyo leo tumemuita, amekubali na amefika na mmemuona, ameitikia huu wito na amepokea haya ambayo sisi tumemweleza kwamba tunayo budget inayotakiwa kukamilisha ile tamasha takribani shilingi milioni 371. Bajeti hii itatokana na wadau pamoja na sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi wenyewe tutachanga hizo fedha, lakini na wadau mbalimbali watachanga hizo fedha ili ziweze kufikia. Na matumizi ya bajeti hizi itakuwa ni kwa ajili ya kuendesha tamasha lenyewe, kwa ajili ya kupata watu chakula, vinywaji, kwa ajili ya kuwaleta wageni mbalimbali kutoka mkoani Mbeya ambao ni machifu na viongozi tofauti tofauti kutoka mkoani Mbeya wa kimila na desturi, lakini na kuleta ngoma na sanaa zote za Mbeya. Mbeya kuna ngoma nyingi sana. Mojawapo ya kabila ambalo naweza nikaamini linaongoza kwa utajiri Tanzania kwa mila na desturi hasa kwenye ngoma ni Wanyakyusa. Wanyakyusa wana ngoma nyingi, ambapo kuna ngoma mangoma, tutawaleta wapiga mangoma, kuna ngoma ya samba inachezwa na vijana, kuna ngoma ya twist au magosi inachezwa na vijana watu wazima, kuna ngoma ambayo inaitwa mababatoni inachezwa na vijana, lakini pia kuna ngoma zingine ambazo zinaitwa kitombwike inachezwa na mabinti pamoja na wazee wakipiga na kina mama wakicheza. Kuna ngoma ambayo inaitwa ndingala, kuna ngoma ambayo inaitwa za wasichana inaitwa kibwenga wanacheza, pamoja na tamaduni zingine ambazo ni mangorongondo, ni mchezo ambao unachezwa. Kwa hiyo leo tumekuja kutengeneza awareness, yani namna ambavyo watu wanatakiwa walipokee na vyombo vya habari vitusaidie kufikisha mahali pengine, ili kusudi waweze kujua kwamba Wanyakyusa wanakuja kufanya utamaduni na maonesho yao ya mila na desturi jijini Dar es Salaam. Ni siku ya kitaifa na tunaamini kabisa kwamba Dar es Salaam itasimama kwa muda wa siku 4 hizo za mwezi Julai kuanzia tarehe 26, kama ratiba hii itakuwa imeenda sambamba na mgeni rasmi ambaye tunatarajia tuweze kumpata kutoka kwenye serikali yetu kuu.
Naitwa Elius Asangalusi Mwakalinga, ni mwana Kyela, mzaliwa wa Kyela kutoka kata Kajunjumele, kijiji cha Lupaso. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wanajumuiya ya jamii ya Wanyakyusa, na bahati nzuri serikali imeendelea kutusaidia kwa kuweza kuainisha baadhi ya makabila na nyumba zao na jinsi walivyokuwa wanaishi, wakaanzisha kijiji hiki cha Makumbusho ambacho leo tuko hapa. Sasa katika kijiji hiki kila mwaka huwa wanasherehekea jamii fulani ya kabila fulani. Katika hili mwaka huu mwezi wa 7 itakuwa ni tamasha la kusherehekea jamii ya Wanyakyusa. Kutokana na hilo tunahitaji kuwa na maandalizi. Sasa jumuiya hii ya jamii ya Wanyakyusa waliamua kuniteua mimi kama kiongozi na mgeni rasmi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha michango ili siku itakapofika ya mwezi wa 7 tuweze kuwa tunaweza Kukidhi mahitaji ya bajeti ambayo imepangwa. Bajeti iliyopangwa mpaka sasa ni milioni 371, lakini nilipojaribu kuulizia wanachama waliopo, wana jamii ya Wanyakyusa ambao wamejisajili rasmi, imeonekana wako kama takribani 1000 hivi. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka tulipokubaliana pale kwamba ukichukua milioni 371 ukigawa kwa 1000 unapata 371,000 angalau za watu. Ukichanga kila mmoja katika watu 1000 tutakuwa tumefikia lengo. Lakini kimsingi ni kwamba tunataka hili swala liwe endelevu. Kwa hiyo nilitoa ushauri katika kamati tuainishe kamati angalau 4 hivi ambazo zitakuwa ni kamati za kudumu. Kwa wakati mwingine, ili kuifanya jamii ya Wanyakyusa endelevu, lazima tuwe na kamati ambazo ni za kudumu na zitakuwa na ajira ya kudumu. Sasa ile lazima tuwe na michango na yenyewe ambayo ni endelevu. Kwa mfano kamati ya utawala na fedha. Hiyo kwa sababu lazima kwenye kikundi chochote kunatakiwa kuwe na uongozi. Sasa hiyo itakuwa ni kamati namba 1. Kuna kamati ya uchumi na mipango. Lazima ili kamati jamii yoyote iweze kuendelea, lazima kuwe na masuala ya uchumi, lakini pia kuwepo na mipango. Uwezi ukaendelea unataka kufanya nini? Lazima ufanye mipango. Lakini nikafikiri pia ni vizuri kuwa na kamati ya utafiti na maendeleo. Jadi na mila na desturi za Kinyakyusa nyingi zimetawanyika. Tunahitaji watu wa kuweza kufanya utafiti mdogo na mwingine mkubwa kuweza kuchukua. Nimetoa mfano kwa nyumba hizi zinazojengwa, mfano wa planning kwamba katika Afrika ni kabila mbili tu, makabila mawili tu ambayo yana planning ambayo ni asilia. Kwa hiyo ni Kano ya Nigeria na Wanyakyusa kutoka Mbeya. Sasa hawa utakumbuka nimeongea kwamba walikuwa wana barabara ambazo hata wakoloni wamezikuta kabla hatujatawaliwa. Tulikuwa na barabara zetu, tulikuwa na maeneo ya machungo, kulikuwa na njia za ng'ombe, kulikuwa na eneo la vijana kujenga nyumba waliooa na mwishoni wazee, alafu na sehemu ya kuchezea ngoma. Sasa hiyo ni planning. Hata kwenye miji kulikuwa na sehemu ya kutunza chakula, sehemu ya ng'ombe, sehemu ya watoto, sehemu ya mzee kukaa na kupumzika. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ambavyo tulivyokuwa zamani. Sasa kwa kuwa sasa tumeshabadilika, tumefanya ile intermarriages, tumeoana huku na huku, ni vizuri sasa tuendelee kutunza, kuweka kumbukumbu za asili zile ili zije zitusaidie. Kwa sababu tukishindwa kufanya hivyo, kuna wakati changamoto ambazo zilitatuliwa na babu zetu kirahisi, tutashindwa sisi leo kuzitatua kwa sababu hatutakuwa na kumbukumbu ya namna walivyotatua zile changamoto. Kwa hiyo wito wangu kuelekea tamasha ni kwamba naomba Wanyakyusa au jamii ya Kinyakyusa popote walipo.
Wito wako sasa kuelekea tamasha hili?
Tunaposema jamii ya Kinyakyusa ni wale wengine wameoa kwa Wanyakyusa, wengine wameolewa na Wanyakyusa, wote hawa ni jamii ya Kinyakyusa. Watuunge mkono kwa sababu bajeti ni kubwa na muda ni finyu. Kwa hiyo nilikuwa naomba wote tushirikiane kwa sababu jambo hili sio kwa nia ya kubagua watu, ni jambo ambalo lina nia ya kuimarisha tulikotoka na kuibua yale mazuri yaliyokuwa yanafanyika ndani ya kabila, kuyaleta wazi ili sasa yasaidie kujenga jamii ya Watanzania iliyo imara.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.